Vijana wamehimizwa kukumbatia teknolojia na kutumia mitandao ya kijamii kutekeleza biashara na kuimarisha ufanzaji. Akiongea kwenye uzinduzi wa kundi la wajasiriamali chipukizi, mkewe waziri mwenye mamlaka makuu Tessie Musalia aliwahimiza vijana kutumia fursa ya kuwepo kwa vituo vya huduma za mtandao vilivyobuniwa na serikali katika maeneo bunge kushughulikia tatizo la ukosefu wa ajira. Aidha, Tessie aliwataka vijana kuipa serikali muda wa kushughulikia changamoto zinazowasibu. Naye naibu gavana wa kaunti ya Nakuru David Jones alidokeza kuwa serikali ya kaunti hiyo imebuni vituo kadhaa vya kukuza talanta miongoni mwa vijana.
The areas covered shall ensure that not does your business grow, but that you are on the right side of the law at all times. The two go hand in hand. Managing your finances can make or break your business. I cannot stress how important it is to understand how money works. My dear youth, as you're talking to us, your seniors, His Excellency the President, it is the first time any sitting president in the Republic of Kenya has ever done that, has come to you, has come down to you and opened his doors to you and is having a conversation with you.
We are developing the Nakuru County Youth Policy and the Nakuru County Youth Engagement Service Bill, which form the blueprint that will guide our actions in empowering the youth.